Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya madini. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya leo aliyonipatia kuzungumzia madini. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na timu yake nzima wakiwemo wataalam kwa kazi kubwa wanaoifanya. Tunaona kabisa kwamba mchango wa sekta hii sasa kutoka asilimia 6.3 katika kipindi kama hiki tumekwenda kwenye asilimia 7. Inaonyesha kwamba lengo la serikali ambalo tuli kwenye mpango mzima kwamba mwaka 2025 tuwe na asilimia 10 linaweza likafikiwa. Sasa kwa sababu lengo ni hilo na inaonekana kasi ni kubwa, ningeomba sasa tuzidishe basi, tulizidi hilo asilimia 10 ili ionekane kabisa tumefanya kazi nzuri zaidi. Lakini pamoja na pongezi hizi, nitoe ushauri wa serikali kama mchangiaji Profesa Muhongo alivyosema, dunia sasa iko kwenye energy transition. Hapa kwenye energy transition maana yake tunakwenda kwenye yale madini mkakati, critical minerals, na dunia sasa inakwenda huko. Kwa hiyo niwaombe sana GST ambao ninaona hapa wamepewa pesa kama milioni 143 tu, tuangalie namna gani tunaweza kuwaongezea ili waweze kuingia kwenye kutafiti hayo madini ambayo dunia sasa inakwenda. Nilikuwa naangalia hapa Canada wana madini mengi ambayo sitaki niyataje, ni karibu 34 yanaonekana hapa kwenye hizo critical minerals. Kwa hiyo niwaombe sana GST, wizara kwa ujumla iwasaidie sana GST ili waweze kupita kwenye utafiti huu. Niliona imetajwa kidogo kwenye madini ya mkakati, lakini bado haitoshi kwa sababu dunia inakwenda huko. Kama tulivyosikia China wanataka kutoa magari, nilikuwa naona research moja inaonyesha kabisa kwamba gari la umeme linaweza kutumia kama kilo 200 hivi, lakini gari ambalo litakwenda kutumia hizi critical minerals zitatumia kama kilo 40. Niliona mtu mmoja anafanya research kama hiyo. Kwa hiyo ningeomba sana tuwaelekeze hawa GST wafanye utafiti wa kutosha ili dunia inapoenda kubadilika na sisi tubadilike pamoja nao. Lakini Mheshimiwa Spika, nijikite sasa kumpongeza waziri kwa leseni za wachimbaji wadogo 4490 ambazo zinaonekana kwenye hotuba yake. Hizi hata kwenye jimbo langu la Busanda kuna watu wamefaidika na leseni hizi. Lakini ni shauri serikali katika kuwasaidia wachimbaji wadogo, nimeona kabisa inaonyesha STAMICO wamepitia vikundi vitano. Vikundi vitano ndani ya nchi hii kama ndio vinaenda kutathminiwa maeneo yao kuonekana kuna madini kiasi gani, ni vichache sana. Iwezeshwe STAMICO kuhakikisha kwamba inaweza kupitia vikundi vingi. Hapa vinaonekana kwenye randama ukurasa namba 11, vikundi vitano tu vimepitiwa, nao vinaonekana vimepita Kilindi, Morogoro na Singida. Kule kwangu Busanda ina maana hawakupita kipindi chote hiki na kuna wachimbaji wadogo wengi. Lakini ni vile vile nijielekeze kuonyesha kwamba katika wachimbaji wadogo tunaowazungumzia hawa wamekuwa wanasuasua katika kutambua mchanga au mawe kwamba yana dhahabu kiasi gani, na wamekuwa wanatumia maabara hizi za watu binafsi. Labda ni shauri mamlaka inayosimamia maabara hizi, watu wetu wamekuwa wanakwenda kupima ppm, kiwango cha dhahabu kwenye udongo au kwenye mawe, wanaambiwa hapa kunaonekana kuna 18, kumbe amedanganywa, na anachukua mtaji mzima kuendelea kufanya kazi kwenye eneo hilo, milioni 300, milioni 400, akienda kusafisha kuchenjua anapata milioni 80, anapata hasara ambayo kwa kawaida inaweza kumpotezea maisha. Kwa mamlaka inayohusika na maabara hizi ihakikishe kwamba inazipitia kuzikagua, ili wananchi wetu wahakikishe kwamba wanapata faida badala ya kupata hasara kwa sababu wamedanganywa na matokeo yaliyofanyika kwenye maabara hizi. Mheshimiwa Spika, niseme wazi, yako maeneo mengi ambayo yameendelea kumilikiwa na watu, na hawa watu wenyewe ukiwatafuta kwenye maeneo yetu wanaonekana sio wakazi wa maeneo hayo, kwa sababu ni haki yao kupata maeneo hayo, lakini wananchi wetu wanahitaji kuchimba. Ningeomba maeneo hayo ambayo sasa yanamilikiwa na yafanyiwi kazi, wizara yashughulikie kuhakikisha kwamba yanaweza yakataifishwa yakarudishwa mikononi mwa wananchi ili waendelee kufanya uchimbaji mdogo mdogo, kwa sababu asilimia 35 ya wachimbaji wetu ni wachimbaji wadogo, nao wanachangia pato hili la taifa. Lakini nitoe angalizo, tunaweza tukaiona na wizara hii inachangia sana kwa sababu bei ya dhahabu imepanda. Niwaombe sana wizara tuhakikishe kwamba majadiliano, negotiation teams zetu zifanye kazi kwa haraka kuongeza watu wanaoendelea kuwekeza kwenye sekta hii. Kwa mfano, tuna service Tuna special mining license mbili tu. Ukiziona zimekuja lini? Zimekuja kipindi hiki, lakini za kwanza ambazo special mining license tumekuwa nazo zimepatikana miaka, nafikiri miaka 2000, 2002, 2003. Kwa hiyo tuna miaka karibu 15, 20 ambayo tulikuwa hatujatoa leseni za hivi karibuni.
Aya, asante sana Mheshimiwa Kengere Mishagongo.
Naomba kuunga mkono.
Asante.